Tukirejea katika mahakama ya Kibera ni kwamba inatarajiwa kutoa mwelekeo kuhusu iwapo mshukiwa mkuu katika mauaji ya mgonjwa aliyeuawa katika hospitali ya Kenyatta atazuiliwa kwa siku 21 ili kutoa nafasi ya uchunguzi. Wapelelezi wanadai kuwa huenda Kennedy Kalombotole akahatarisha maisha ya wengine iwapo atarejeshwa katika hospitali hiyo kwa matibabu. Haya yanajiri huku familia ya marehemu Edward Maingi ikitishia kuishtaki hospitali ya Kenyatta kwa uzembe uliosababisha kifo cha mwana wao.
Kennedy Kalombotole, mshukiwa mkuu katika mauaji ya Edward Maingi, mgonjwa aliyeuawa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, alifikishwa katika mahakama ya Kibera asubuhi ya Jumatatu. Mahakama iliarifiwa kuhusu mauaji ya kikatili ya Edward mwenye umri wa miaka 38 kupitia hati kiapo iliyowasilishwa mahakamani. Edward alipatikana amefariki akiwa katika kitanda chake ndani ya wadi 7B ya hospitali ya Kenyatta mnamo Julai 17. Mshukiwa Kennedy Kalombotole alikamatwa siku iliyofuata, mahakama ikitarajiwa kutoa mwelekeo kuhusu iwapo ataendelea kuzuiliwa ili kutoa nafasi ya uchunguzi.
We've been informed that he's still receiving treatment. He will still be held at Kilimani Police Station as he receives that treatment that he has been receiving until further orders of the court. So for that reason, then we will have to mention this matter on the 24th of July.
Wakati huo huo, katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kenyatta, uchunguzi wa maiti ya Edward Maingi ulionyesha kuwa chanzo cha kifo ni kupoteza damu nyingi.
Tuko na mawatchmen, tuko na next wale wako karibu na yeye. Hakika hakuna hata mmoja aliona hiyo kitendo. Angetupatia kabisa kabisa, tulishika huyu akifanya hivyo.
Mamake Edward, Margaret Muthoni Ndegwa, amesema wanapanga kuishtaki KNH kwa kile wanachodai ni uzembe.
We can't just take the body to bury before we have sued Kenyatta Hospital management.
Majasusi wanaendelea kuchunguza na kudadisi vipi mshukiwa aliweza kupata silaha iliyotumika katika mauaji, na hata zaidi iwapo mshukiwa alitekeleza mauaji akiwa peke yake ama alisaidiwa na mtu mwingine. Ode Francis, runinga ya Citizen, katika hospitali ya Kenyatta hapa Nairobi.